Bwana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, it's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Tunajua kwamba BonaTV inakuletea zile exclusive ambazo zinakuwa ziko tofauti kidogo. Sasa leo niko na legend kabisa kutokea kwenye Bongo Flava wa kuitwa Kassim Mganga kutokea kule nyumbani Tanga, Mazabe. Brother, heshima yako kwanza.
Asante.
Harakati zinasemaje town?
Kheri tu, tunashukuru tupo.
Mwezi mtukufu.
Alhamdulillah.
Aha, na tukianzia hapa kabisa kuhusiana na issue nzima ya COVID-19. Kwenye maisha yako inakuathiri vipi wewe?
Ni mlipuko wa ugonjwa ambao unaathiri kila mtu nafikiri, karibia dunia nzima, sio? Yeah, kila kitu kimesimama, dunia imesimama kwa ujumla. So kila mtu inamgusa kwa namna yake. Yeah. Ni ngumu kueleza mimi naathirika vipi, lakini inaniathiri pia.
Zile issue za kukaa nyumbani labda ulikuwa umezoea before.
Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani lazima kukalike, japo kuwa si kwa vile ambavyo tumezoea kubaki nyumbani kama kipindi hiki kilivyo. Tumekuwa ni experience mpya kusema ukweli. Kubaki nyumbani siku nzima na sio siku moja tu, wakati wote ni ngumu, lakini tunalazimika kwa sababu ya kulinda uhai wetu na kuwalinda wapenzi wetu, watu wetu ambao tunawapenda, familia kwa ujumla.
Let's speak your new project ambayo ipo sasa hivi ambayo tunaijua ya Goal, video ambayo imekuja kitofauti, hata ngoma the way mtu kwanza ukisikiliza afu kija kuona video ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukashare na sisi story kidogo about the idea ilivyokuja mpaka katika ufanyaji wa kazi.
Yeah, ni wimbo ambao ulikuwa hauko kwenye plani, lakini baadaye tukaamua ku release pale katikati ya season ya football ilikuwa iko hot sana. Na artist kama artist lazima unaangalia fursa, ama unaangalia engo namna gani ambavyo unaweza kuwaweka watu karibu zaidi. Yeah, kwa hiyo tukaamua tu release bao. Na idea kama idea ya video mimi ndo nilisuggest iwe vile. Tukashirikiana mawazo na director Adam. Adam naye akawa amepitisha mawazo ya kwamba sawa, let's do this, tuone inakuwaje. Lengo ni kuacha ule wimbo kwa huru, ule uwe wimbo fulani hivyo wa kila wakati, kila season, kwa sababu unajua unapotokea kwenye kila nyimbo kila wakati kunakuwa kuna ile time ya wimbo kuishi. Sijui umeelewa eh? Sio kitu kibaya sana, lakini tukasema wimbo tu uache uwe free tu, yani uwe wimbo fulani, iwe video fulani ambayo inakuwa ipo tu, yani umeelewa eh? All the time, miaka nenda rudi inakuwepo. Ni kama zile nyimbo ambazo tunazionaga zile za samba, nyimbo zile za hata kipindi cha nyuma zile za ikiwa nafikia kombe la dunia, zile nyimbo nafikiri tunaona watu wana dance, watu wana nini, wana nini na vitu ya. Kwa hiyo idea yangu ilikuwa inakwenda huko. So inawezekana sikufanya exactly kile ambacho nataka kukifanya, lakini tumeweza kuheshimu mawazo yetu na kuweza kudeliver kile ambacho tulikuwa tunakiona kipo perfect. Yeah.
Okay, katika kuiachia labda ngoma, kuna siku hizi tumeona vijana au wasanii katika kizazi kipya katika kuachia ngoma, kuna vile vitu ambavyo wanafanya labda promo, yani katika kufanya promo mtu labda anategemea ngoma yake amemzungumzia mtu huyu basi ataenda na maudhui hayo hayo. Ulifikiria labda kuwatafuta wachezaji mpira labda maarufu kuwaweka kwenye video au uliona hiyo haiko sawa?
Ilikuwa iko sawa, lakini by the time nafikiri watu wengi walikuwa, hata ukiangalia watu wengi ambao nimewataja pale, wachache ambao nimewataja pale walikuwa hawako nchini. Mtu kama Samatta, mtu kama Msuva, Kagere hawakuwepo kwa ule wakati. Kila mtu alikwenda kutetea taifa lake. So good thing ni kwamba nilipata support ya baadhi yao kuweza kushare ule wimbo, kuweza kurepost kwenye page zao na nini. Kwa hiyo Pia haikuwa kitu kidogo sana. Japokuwa tulikuwa tuna idea pia ya kuweza kuwaweka wale mabwana, lakini sasa ingesubiri sana. Ingesubiri sana kwa tungetoka nje ya target. Kama nilivyokuambia ni wimbo ambao sikuwa nimeuplani kwa wakati ule kuutoa, yani haukuwa kwenye plani ya zile release zangu, lakini ulitoka tu kutokana na mizuka na nini na watu, wadau, washikaji, bwana, toe ngoma, toe ngoma, kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
Hivi Kasimu, mshabiki anayekuja anasema kwamba Kasimu Mganga ni msanii ambaye yuko mkimya mkimya sana, yani kwamba hatumuoni kwenye interview, hatumuoni akifanya labda siku hizi kiki vitu kama hivyo. Unaweza kumjibu nini shabiki wa hivyo akija kiongea labda hata kicomment tu Instagram?
Mimi sio mkimya mkimya sana kama watu wanavyonifikiria. Mimi ni mwongeaji mzuri, lakini sio mropokaji. Yes. Na kutoonekana kwenye interviews nyingi ni nafikiri ni namna ambavyo interviews nyingi zina approach. Unajua sasa hivi tumekuwa tumezaa vijana wengi sana. Tumezaa media nyingi sana. Kwa hiyo kila mtu na approach yake na nini. Once unapotaka kufanya kitu na jambo, sio tu wai mic na wai kamera. Kuna namna ambavyo mtu mnajaribu kuconnect kwanza, kuona vipi tunaweza kuwa na mazungumzo. Maana haya unajua haya ni mazungumzo. Haya ni mazungumzo. Kwa hiyo vipi kuna upeo kidogo ama kuna akili fulani hivi ambayo tunaweza tukashare mazungumzo. Umeelewa? Mwisho wa siku unaweza ukafanya kitu ambacho hakiwezi kukusaidia wewe. Umeelewa? Labda yeye kinaweza kumsaidia kwa sababu kama amemhoji Kasim, umeelewa, yeye inaweza ikamsaidia kwa sababu watu wanakwenda kuangalia Kasim ameongea nini, lakini mwisho wa siku unaweza kuta Kasim hakuna kitu ambacho amekizungumza, labda angetamani Watanzania wajue, kwa sababu amekosa hiyo engo ya hayo maswali. Umeelewa? Yeah.
Tumekuona kupitia page yako, ni mtu kupigana sana ngumi boxer. Tutegemee kitu gani labda kutokea huko kwa Kasimu Mganga?
Hakuna lolote bwana.
Ni mazoezi tu kawaida.
Mazoezi tu ya kawaida. Mazoezi tu ya kawaida. By the way, mimi napenda michezo ya ngumi sana kwa sababu nimekulia kwenye mchezo wa ngumi muda mrefu. Nimecheza karate toka nikiwa na niko darasa la 3 nafikiri, na umri kama miaka 8 hivi, 8 fulani hivi. Ya kitambo kaja mpaka form 4 cheza karate. Baadaye tena busy masomo na vitu vingine na mziki nao kaingia. Lakini ujuzi wanasema haupotei au ujuzi hauzeeki. Yeah. Na napenda boxing. Mazingira ambayo nimekulia Tanga na nimekaa sana Magomeni Kagera. Yani tulikuwa kwenye company hizo, yani marafiki ndio wao, kaka zetu kina Eri Mzozo kipindi hiko. Yani ukiwa mdogo lazima yani upige ngumi na nini na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko ndani ya damu. Napenda michezo ya ngumi, napenda kutazama boxing, napenda kufuatilia, napenda kutazama karate, napenda kufuatilia, napenda kucheza hii michezo pia. Kwa hiyo mara nyingi sehemu yangu ya mazoezi inajumuisha sana hivyo vitu. Na kuwa na enjoy kufanya mazoezi ambayo nime experience kwa muda mrefu. Yeah.
Vijana wa Tanga mnaonekana mnapenda sana ngumi. Sasa tutegemee siku moja tumuone Kasimu kwenye ulingo wa ngumi boxer hivi.
Hapana, hiyo sofa ni yangu.
Just kwa mazoezi.
Yes, mazoezi na ile
Passion.
ya passion pia, lakini na self defense ya.
Okay.
Manake unajua unaweza kutokea kijana toka kujaribu kidogo na nini ukapangua kidogo alafu kamfikishia ngumi kama bwana imefika hii.
Ushawahi kukutana hilo tukio?
Matukio lazima ukutane nayo. Matukio lazima, kwa sababu kama binadamu kuna namna ambavyo mtu anaweza akataka kukujaribu. Kuna mtu tu ana usongo tu na wewe bila sababu. Kwa hiyo ndio maana unasema lazima kujiweka tayari tayari.
Okay, bro Kasimu, kwa kumalizia tu hapa, tutegemee collab ya female gani wa artist wa kizazi kipya sasa hivi labda unaweza ukatuibia tu hata siri?
Binti sio? Na wimbo nimefanya, lakini nimeshirikishwa na mabinti kama wawili watatu hivi. Karen nimefanya naye wimbo wake, nafikiri natarajia kutoka.
Wimbo na binti moja tu Asia, yuko kwa Adam Juma pale mpya. Tuna collab na Jide.
Okay.
Yeah, tunataka tuifanye lakini bado tumekuwa tuna plan kila siku lakini itatokea. Nina collab na Jovio Nairobi.
Okay. Yeah.
Yes, nina collab nyingine, hiyo ni
Exclusive.
sitaki kuitaja, watu wanaweza kuwa wakapita denge.
Wakaiwai, wakaibusi.
Yeah, kwa sababu ni mtu mmoja adhimu sana. Yeah, na mimi napendaga kuangalia hizo engo mara nyingi. Kwa hiyo tutegemee inshallah.
Nakumbuka nilikuwepo kipindi cha nyuma kidogo, nilikuwepo mji wa Zanzibar kule. Ulitoa Ramadhani ngoma ilikuwa inaimbwa I love you ile. Ili hit sana. Unakifikiriaga kitu gani hicho? Unahisi labda ndio inakuwa nafasi nzuri ya wewe kuachia track kwa sababu unakupa watu wengine wana labda wame chill off?
Inatokeaga tu kusema kweli. Mimi ni kweli unachosema, nimekuwa kila Ramadhani imekuwa kama naachia ngoma, naachia ngoma, yani nafikiri inatokeaga tu na target inavyoingiaga tu. Ya, lakini sio kama eti nasubiri Ramadhani niachie ngoma. Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kufuta dhambi, yeah. Yeah, ni mwezi wa ibada na kila kitu. Kwa hiyo huu mwezi ni special sana. Sijautengeneza kusema na release ngoma kila mwezi wa Ramadhani. Yeah.
Bwana, hayo ndo alikuwa maneno mazuri sana kutokea kwa brother Kassim Mganga, ni legend kutokea muziki wa Bongo Flava na vibao vyake kibao kibao ambavyo tunavijua. Na sasa hivi tuna ngoma yetu ambayo inaitwa Bao, ambayo ipo tofauti kabisa. Yaani sio muziki tu ambao utausikiliza leo kesho utauchoka, no. Yaani ni muziki ambao tunaendelea kuishi nao mpaka mimi nitazaa mtoto wangu, mtoto wangu atazaa mtoto wake, bado still atakuwa anaicheza ngoma Kassim Mganga. Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea BonaTV. This was exclusive dope with the bro Kassim Mganga. Na I think tomorrow au siku nyingine tutakutana tena kwa exclusive kali pamoja. Usisahau kusubscribe na pia kuangalia ile segment yetu kali ya Bona Story. I'm sign out.